A good day for us to just do some good recovery, just reassess where we're at. We had a good training session yesterday before we traveled later this evening at the stadium. So mood is good in the camp. There's a lot of positivity, a lot of energy. It's just about ensuring that each and every game, firstly, we respect our opponent. And secondly, we continue to develop as a team and continue to improve each and every day at training and each and every match to be better than the previous match. We just got to concentrate on our own performances. Tomorrow's about, again, putting in a good performance, which gives us the best opportunity to get maximum points. Playing against a difficult opponent, it's never easy playing Coastal Union, especially at their home ground. So besides preparation, from a tactical point of view, from a mental point of view, we have to make sure that we have the right mentality, the right commitment tomorrow to ensure that we put ourselves in a position to win. Every team has their own targets and their own ambitions and their own sort of where they're at in this time of the season. And obviously, when you do play teams that are maybe a little bit at the lower end of the league, it's a battle for survival for them. So for me, it never makes it easy. I just believe that in these situations, it doesn't matter who we play, we have to ensure that we respect our position, but more importantly, it's about us and about what we can do as a team and making sure that we play to our strengths, making sure that tactically we have the right game plan and that the players go out on the field and execute the game plan accordingly. I think it boils down to, the right word is consistency, but to get consistency, it means applying and having a principle that you want to play the way you want to play as a team and having an identity as a team. So I think over the last while and couple of months, we've built a strong identity the way we want to play. Each and every player knows their role and what they need to be doing in the team. And then I think it's just continued good preparation on the training ground, making sure that we never become complacent and we keep wanting to improve, we keep wanting to grow as a team, both collectively and individually. Every player wants to contribute to the cause of the team. So consistency is the currency for success. We are in a good run of form currently, but it's always important that you understand that it doesn't just happen, you have to work for it. And the commitment and the credit must go to the players for the way they're training, the way they're applying themselves, their commitment on the field. So when you have a team that are committed for each other and fight for each other and fight for the badge of Simba Sports Club, and you add the quality ingredients of the players that we have, that allows us to continue to be successful. But we are very cognizant of the fact that it's application each and every day, each and every match. I believe any team that wants to be successful, you don't win trophies, you don't win league titles with 11 players, you win it with a squad. And every player is important to the team. Everybody understands that they have a role to play, whether they're starting or whether they're coming on to enhance the game or help change the game. So we train really well in terms of making sure that every single player is prepared and ready, both mentally, physically, and tactically, to play an important role. Just looking next to me, Duchu has had a good run of consistent performances, rewarded with a man of the match performance. And it's important that when we play as many games as we are playing, basically every 3 to 4 days, that every single member in the squad is important and will play a key role in hopefully achieving what we've set ourselves out to achieve.
Coach, you have heard that even if you play at home or at away, you have so many Simba supporters. What do you say to the Simba supporters at Tanga?
Yes, the Simba fans have been incredible since I've arrived at the club. They are the most passionate supporters that I've seen, and our responsibility as a team is to play for them, to put 100% effort to show them that we want to bring success to the club, we want to bring joy to them, and we just want them to understand and know that They are important to us and that they provide the energy and enthusiasm and maybe that 12th man effect whenever we play. So we're looking forward to rewarding our supporters tomorrow with a big performance, and we just ask them to come out in their numbers to get behind the team, support the team, and together, one power, one strength, us players, management and staff, as well as fans can take the club forward.
Habari ya asubuhi. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri baada ya mchezo wetu wa mwisho kuweza kumalizika. Tukaanza mapema maandalizi ya kujiandaa na mchezo huu. Wachezaji kama 100% wote wako tayari kwa mchezo huu, na leo tunatarajia kufanya maandalizi ya mwisho. Kila mtu yuko sawa na kila mchezaji ana morali wa kupata nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo wetu wa kesho. Asante. Nadhani sisi kama klabu pia ina malengo yake na sisi kama wachezaji tuna malengo yake. Lakini kikubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu, ya coach anavyosema kwamba sisi tunatakiwa tushinde michezo yetu yote. Kwa hiyo sisi hatumwangalii mtu fulani au sisi tunatakiwa kushinda michezo yetu ambayo tuko nayo mbele. Kwa hiyo ikiisha mechi hii tunaangalia mechi ijayo. Kwa hiyo sisi kikubwa wachezaji, mentality yetu ni kushinda kila mchezo ambao upo mbele yetu. Nashukuru. Kwanza ni kujua, ni kufuata maelekezo ya mwalimu. Lakini cha pili ambacho ni kikubwa ni kuweza kuwa na muunganiko bora na wachezaji wenzangu, kwa sababu kama mchezaji hujapata game time ya muda mrefu, unapokuwa unaanza kucheza ni lazima upate watu ambao wanaweza kukuongoza, ambao wakakwambia bwana, hapa unatakiwa ufanye hiki, ufanye hivi, na hasa ukizingatia Simba ni klabu kubwa, kwa hiyo kila mechi kwako unatakiwa utoe kila anachokitoa mwenzako. Ukiangalia mimi kwenye nafasi yangu anacheza mtu ambaye amekuwa akitoa kiwango hiki kwa kila mechi, na ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri ambaye kwangu mimi amekuwa mtu akinisaidia. Kwa hiyo na mimi ninapopata nafasi natakiwa nionyeshe kile ambacho yeye anakitoa. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni nafasi nzuri, hata ukiangalia kwa kocha Beka kuweza kunipa nafasi na kuweza kuniamini. Kwa hiyo naamini ni kitu kikubwa. Kwa hiyo sio kwangu tu, ni kwa wachezaji wenzangu wote ambao tuko Simba, kila mmoja naamini kwamba akipata nafasi anaweza akatoa kile kitu ambacho yuko nacho. Mimi sitokuwa mbali sana kama alivyoongea kocha kwamba tunajua washabiki wa Simba wanataka nini na wamekuwa wakitusupport kwa kila mchezo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji malengo yetu ni kuweza kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, na malengo yetu zaidi ni kuweza kuwafurahisha katika msimu huu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa support yao ambao wanatupa, lakini na sisi pia tunajitahidi kuwapa furaha ambao wanahitaji.